Watu wameingia agano na mauti na kuzimu ili kuzuia watu wasifanyikiwe, kuzuia mtu usifanyikiwe, kuzuia mtu usiweze kumiliki kitu fulani, kuzuia mtu usiweze kupiga hatua fulani. Yaani yuko tayari kuipatia kuzimu chochote. Yaani yuko tayari yeye afe, yuko tayari kitu chake cha msingi au mtu wake wa karibu afe ili wewe usifanyikiwe, ili akufunge. Biblia inasema hivi, naomba unisikie kwa makini, sio kama mtumishi wa Mungu anaongea mambo ambayo hayapo. Kitabu cha Isaya sura ya 28. Soma kama uko na Biblia hapo. Kuna wakati Mungu aliwakwa na hasira, yani aliwakwa na hasira, aliitunza hasira yake kwa muda mrefu, lakini akagundua kwamba kadiri anaposema hawa watu watabadilika, huyu mtu ataacha. Anagundua kuna watu wanakosa hatima zao, kuna watu wanakosa ufungulivu wao. Lakini kitabu cha Isaya 28 mstari wa 14 anasema hivi: basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Sikia, lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau, mnao watawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu. Kumbe kuna watu wanatawala. Kuna watu wanatawala nyumba yako, kuna watu wanatawala maisha yako, kuna watu wanatawala vitu vyako, kuna watu wanatawala, tena wanatawala kwa dharau kwamba utatufanya nini? Sisi tunaweza tukakufanya chochote, wewe huwezi kutufanya chochote. Wanajitamba kwa sababu wana waganga wao wenye majina, wana watu wao wanaoamini kwamba hao wanaweza kuwa ni msaada wao mkubwa. Unajua kuna mtu analinga anasema kwamba wewe huwezi kunifanya chochote kwa sababu ana watu kwenye serikali, ana jina, ana nafasi, ana uchawi wa bibi yake, uchawi wa mtu wake wa kwao, ana waganga wake, anajivuna kwamba uniwezi kwa chochote, huwezi kunifanya chochote. Anasema kwamba Biblia inasema kwamba watu hao wanajigamba kwa dharau, kwa kuwatawala watu na kuyatesa maisha ya watu. Huenda na wewe unanisikia, kuna namna mtu anakuataki, anakutesa na anajigamba, anasema huwezi mfanya chochote. Na katika hali ya kawaida unaona kweli mimi siwezi kumfanya chochote. Katika hali ya kawaida unaona mimi sina nguvu, sina msaada. Na mwingine yuko tayari yani apoteze chochote katika maisha yake ili wewe usiwe na furaha. Yuko tayari apoteze chochote ili wewe ufungiwe, ili wewe usifanyikiwe. Biblia inaendelea kusema maneno haya yenye nguvu. Mstari wa 15 utakuwa na mstari wetu wa msingi. Biblia inasema hivi: kwa sababu mmesema, au watu wamesemaje? Tumefanya agano na mauti. Oh. Tumepatana na kuzimu. Pigo lifulikalo litapopita halitafulikia sisi. Kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu. Tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Yaani wamejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Wamefanya agano na kuzimu, wamefanya agano na mauti. Huenda kuna mahali upo, kuna mtu na ushindani naye, kuna vitu vina ushindani. Mtu yuko tayari apoteze maisha yake, wewe usifanyikiwe. Yuko tayari apoteze chochote katika maisha yake, wewe usifanyikiwe. Na wengine walikuwa ni marafiki zetu, wengine tuliwaamini walikuwa karibu katika maisha yetu, wengine tumefanya nao huduma, wengine tuliwaamini tukawapatia hivi na vile, baadaye wamekuwa maadui. Yaani anasikia wivu wa ajabu, yuko tayari afanye chochote wewe usiinuke. Yuko tayari afanye jambo lolote wewe usifanyikiwe. Yuko tayari afanye chochote wewe usiendelee mbele. Lakini leo hasira ya Bwana inaenda kuwaka juu ya hao maadui. Anasema kwa ajili ya hayo Bwana Mungu anasema hivi: tazama, nimeweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa. Anasema jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Anasema yeye aaminie hatayafanya haya, nami nitafanya hukumu kwa hao maadui. Neno la Bwana anasema kwamba nitafanya hukumu kuwa kanuni yao. Kumbe hawa watu wanahitajika wafanyiwe hukumu. Mtu yoyote ambaye amefanya kiapo cha kuzimu, amefanya kiapo cha uchawi, amefanya kiapo cha nguvu za giza ili aweze kukufunga, ili aweze kukuzuia, jambo lake la kumshughulikia, jambo la kwanza ni kumhukumu. Tunamhukumu kwa hukumu ya Bwana. Tunaachilia hukumu kwa hukumu ya Bwana. Haijalishi agano lake lina nguvu kiasi gani. Anasema mstari wa 18 na Luka hapo, anasema na agano lenu mloagana na mauti nalibatilisha. Anasema litabatilika tena, mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakupitia, ndipo ninyi mtakaponyang'anywa nalo na mtakapopigwa, mtakapoondolewa vitu vyenu. Kila wakati mtakaofanya mapatano yenu hayatafanyikiwa, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, iwe ni wakati wa giza, iwe ni wakati wa nuru. Tunaenda kubatilisha. Anza kuhukumu, anza kuhukumu kila ulimi uliotamkwa juu yako. Isaya sura ya 54 mstari wa 17, kila silaha iliyofanyika juu yako haitafanyikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Alabasia dariandia. Kwa jina la Yesu, kila ulimi Uliosema chochote juu yako, kila ulimi ulioapiza chochote kwa ajili yako ili kukuzuia, leo katika jina la Yesu na hukumu kwa mkosa, na ubatilisha, na batilisha mawazo yao. Wao wamekimbilia wapi? Na batilisha. Anza kubatilisha, anza kuharibu, anza kupiga, anza kung'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunavunja, tunapangua, tunaharibu katika jina la Yesu kila kiapo kilichoapwa juu yetu, juu ya mazingira yetu, kila kiapo kilichoapwa juu ya huduma yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya ofisi yako, juu ya ndoa yako, na kiharibu kwa jina la Yesu. Napiga maneno ya viapo, navunja kila viapo vya giza, na haribu kwa jina la Yesu. Anza kuhukumu, anza kuhukumu kwa maombi. Tunatoa hukumu, tunakata rufaa ya kiroho, tunaingia katika mamlaka na mahakama ya kimbingu, tunadai rufaa. Leo majibu ya mbingu yatoke, leo majibu ya mbingu yatoke, leo majibu ya mbingu yatoke katika jina la Yesu. Mahali pako pametumiwa vibaya kwa muda mrefu, maeneo yako yamechezewa kwa muda mrefu, nyumba yako imechezewa kwa muda mrefu, afya yako imechezewa kwa muda mrefu. Kama vile Kristo alivyoikuta nyumba baba yake, yani hekalu, limegeuzwa kuwa nyumba ya walanguzi, Yesu akaondoa vyote. Nami naondoa kila vilivyosimamishwa. Haijalishi ni nani ambaye amesimama nyuma ya hivi, haijalishi ni nani anayesindikiza haya, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunavuruga kwa jina la Yesu, tunatuma moto katika ulimwengu wa roho. Natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto kokote kule waliko, kila aliyesimama nyuma ya haya, kila aliyesimama nyuma ya hivi, anayempatia nguvu ya adui yako, anayempatia nguvu huyo mpinzani wako, na muhukumu kwa jina la Yesu. Na achilia hukumu ya Bwana, na achilia hukumu ya Bwana, njia zake zote ziharibiwe, mipango yake yote iharibiwe. Tunaharibu mahali pa viti vyao, tunaharibu mahali pa utawala wao, tunaharibu mahali pa nguvu zao katika jina la Yesu. Yule mkuu anayemtegemea tunampiga huyo huyo kwa jina la Yesu. Yule mkubwa anayemtegemea, ambaye wanategemea nguvu kutoka huko, wanakotegemea neno kutoka huko, wanakotegemea mamlaka kutoka huko, tunaenda huko huko. Shughulikia mwanangu, shughulikia mtu wa Mungu, shughulikia mkubwa wao huko huko. Tuma moto, tuma moto, tuma mamlaka ya kimbingu, tuma moto wa kimbingu, tuma moto wa kimbingu, tuma malaika wa moto waende huko kwa mkubwa wao, waende huko kwa mkuu wao, kwa wao wanaowategemea, kwa wao wanaowatumainia. Tunaenda kwenye tumaini lao, tunapiga, napiga tumaini la giza, napiga tumaini la kichawi, napiga tumaini la kiganga, napiga tumaini la kigiza. Katika jina la Yesu, kila serikali ya uchawi, kila serikali ya giza inayotoa nguvu kwa ajili ya watu ili wapate nguvu ya kutesa watu, kwa ajili ya watu ili wapate nguvu ya kuharibu maisha ya watu, nasambaratisha nguvu zao, visifanyikiwe juu yako, visifanyikiwe juu yako. Natuma moto, naharibu hizo madhabahu, naharibu huo ukuhani, naharibu huo ukuu wao, naharibu hivyo vilinge vyao, naharibu hizo madhabahu yao katika jina la Yesu. Kila madhabahu za giza, kila madhabahu za kipepo, kila maneno yao na tungo zao wanazozitunga, kila vitabu wanavyovitumia ili kukufunga kwa kusoma, kwa kurudi nyuma, kwa kutembea, kwa kupanda, kwa kushuka, kwa kwenda kwenye milima, kwa kujichanja, kwa sauti za vitisho, kwa moto, kwa uchawi, leo naharibu, leo navunja, viharibiwe kwa jina la Yesu, vishambuliwe kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi, nguvu za mapepo, nguvu za mafatilizi, nguvu za hofu, nguvu za kuzimu, kila miataki ya giza, kila ataki wanazotutuma kwako, na amuru zishindwe, viapo vyao viwarudie wenyewe, kila nyapo za siri, nyapo za kipepo walizoziapa, oh, reposia maridia, kwa jina la Yesu, waachie mahali pako, waachie nafasi yako, waachie nafasi yako, waachie mamlaka yako, waachie familia yako. Maroho ya magomvi, maroho ya upinzani, familia imekuwa na magomvi, kumbe kuna mtu mmoja ameweka agano na kuzimu, kumbe kuna mtu mmoja ameweka agano na mauti. Kuna mtu kwenye familia amekuwa mchawi, yuko tayari kutoa mtoto wake yoyote, yuko tayari kutoa chochote ili nyinyi msifanyikiwe, ili familia fulani isifanyikiwe. Tunavuruga hiyo mipango, tunavuruga huyo malkia, tunavuruga huo uchawi, huo uchawi wa maharama, huo uchawi wa viapo, huo uchawi wa nadhiri, na uvunja na uharibu kwa jina la Yesu. Roho za wivu na chuki. Kuna mtu mmoja umeinuliwa kwenye familia, tangu umeinuliwa mafuatilia yamekuwa makubwa, mashambulizi yamekuwa makubwa, unatakiwa, unatumiwa kila vitu vya giza, kila vitu vya kila namna ili tu ushuke. Na vuruga kila kazi zao, na vuruga njia zao, na vuruga mipango yao. Rebeketaya rimasiadikapa, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Pokea nguvu ya kushambulia, pokea nguvu ya kuharibu, pokea nguvu ya kuvunja, pokea mamlaka ya kimbingu na kuvika nguvu ya kimungu itakayokusaidia. Usiogope, Mungu amekuchagua. Au maadui wanaenda kupigwa hizo nyapo, hizo amana walizoziweka kwamba wako tayari chochote kitokee ili mradi wao usifanyikiwe. Tumetengua. Kataa, vunja, Jiambie mwenyewe, kila mtu aliyeweka kiapo na kuzimu, kiapo na mauti, ninaharibu, ninavunja visifanyikiwe kwangu na kwa familia yangu na kwa uzao wangu. Najitenga na uchawi wa familia, najitenga na uchawi wa ukoo, najitenga na uchawi wa mtaa, najitenga na uchawi wa nchi, najitenga na viapo vya maeneo ninayofanyia kazi katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Hongera kwa maombi yenye nguvu. Unaweza kurudia tena maombi haya ukapata ujasiri zaidi na ukasikia Mungu amekufanyia kitu kikubwa. Utaenda kuona ushindi. Hatutaacha kuomba na kuvunja na kuharibu, kwa sababu shetani halali kwa ajili yetu. Kila siku anapanga mipango mipya, na Mungu ametuambia kwamba tusilale, tukeshe tukiomba. Maombi ni dawa. Mungu akubariki, akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Umesikia msisimuko wa kimungu, umesikia kuna mahali Mungu amekupeleka, kuna viwango unaenda na unabarikiwa. Unatamani kujiambatanisha au kujiungamanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Sadaka ni ibada. Unasikia Mungu amekufanyia kitu, unaweza kusindikiza maombi haya. Unaweza kusindikiza maombi yako kwa imani kabisa kwa sadaka yako ya hiari kwa namba inaonekana au zinazoonekana kwenye skrini yako. Namba iliyoishia 79 ni namba inayopokea sadaka, iliyoishia 91 ni namba rasmi inayopokea sadaka, pamoja na namba hiyo ya Kenya ni namba inayopokea sadaka. Mungu akubariki. Hizi namba mbili majina ni Godwin Ayubu Ndelwa au Godwin Ndelwa, na hii namba moja jina ni Noel au Nolex Mwanyika. Mungu akubariki, akutende mema, akujibu sawa na haja ya moyo wako. Lakini pia wewe ambaye unatamani kunifata zaidi na zaidi kwenye maombi mengine, karibu kwa njia ya TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa. Maombi ni Dawa. Akaunti yetu ya TikTok ina zaidi ya wafuasi 80,000 au 80K, ni zaidi ya hapo, na hiyo ndio akaunti rasmi ya Maombi ni Dawa. YouTube channel akaunti yetu ina zaidi ya wafuasi 50,000 au 50K. Hiyo ni akaunti ya Maombi ni Dawa ya Pastor Godwin Ndelwa. Ubarikiwe, Mungu akutendee.